Moja kati ya maswali magumu ambayo yanagonga vichwa vya mashabiki wa muziki wa Bongo Flava ni pamoja na hili swala la je, muziki wa Anjella wa Konde Boy, Anjella wa Konde Gang Music Worldwide uko wapi? Je, Anjella yuko chini ya lebo? Anjella anapambana akiwa mwenyewe kama solo artist? Je, Anjella ameshikwa mkono na mtu yeyote mwenye malengo mazuri na yeye? Je, Anjella anafanya kazi chini ya record label ama Anjella anapambana mwenyewe akijitafuta kutokana na kile ambacho kilitokea baina yake na aliyekuwa bosi wake, nikimaanisha Harmonize? Na ifahamike tu kwamba Anjella alikuwa anafanya kazi chini ya record label ya Konde Music Worldwide ambapo walikuwepo wasanii kadha wa kadha kama kina Chid Kili, lakini baadaye ikaonekana Harmonize amewatema hao wasanii wote, na Harmonize mwenyewe akatangaza kuwa yeyote atakayeweza kumsaidia Anjella basi aweze kumsaidia. Na pengine swala la Harmonize kuwatema hao wasanii pale Konde Music Worldwide pengine ni swala ambalo lilikuwa juu ya uwezo wake. Pengine Harmonize alikuwa na malengo mazuri na wasanii hawa na alikuwa na nia njema kabisa kwa saini pale Konde Music Worldwide, lakini kutokana na masuala ya kiuchumi pengine Harmonize akaona bora ajipambanie yeye mwenyewe kuliko kubeba mzigo ambao yeye mwenyewe hauwezi kubeba, na Harmonize akaamua kuwatema na yeye kujipambania yeye kama yeye. Na Harmonize kama anavyoonekana sasa hivi yuko busy na muziki wake. Sasa hivi Harmonize anapambana kwa ajili ya muziki wake yeye mwenyewe. Hata yule Ibra ambaye alionekana amebaki pale Konde Music Worldwide haonekani tena. Hata yule Ibra ambaye Harmonize alikuwa amesema sasa mimi nabaki na Ibra haonekani tena katika media, katika mitandao mbalimbali ya kijamii na haonekani popote, yuko kimya. Pengine yuko kwa ajili yuko katika chimbo anaandaa mikwaju, anaandaa ngoma ambazo baadaye zitakuwa surprise kwa mashabiki zake. Hatuwezi jua hilo, na hilo ni swala ambalo yeye mwenyewe angetokea na kuliweka wazi na kulifafanua yeye mwenyewe. So Anjella amemfuata Diamond Platnumz. Hiyo ndio surprise ambayo mashabiki wa muziki wa Bongo Flava wanatakiwa waifahamu. Je, Anjella atasainiwa pale WCB? Na Anjella ijulikane ni mmoja kati ya wasanii wa kike wa muziki wa Bongo Flava ambao wamejaliwa kuwa na vipaji vikubwa zaidi. So pengine hii ni njia ya Anjella au ni mwanzo wa Anjella kuelekea pale mjengoni WCB, na mjengo wa WCB basi utakuwa na wasanii wa kike wawili ambao wakikiwasha wamekiwasha, nikimaanisha Zuchu pamoja na Anjella the Black Angel. So Diamond Platnumz amepata surprise baada ya Anjella kumfollow, na Anjella amewafollow watu watatu pale Instagram, amewafollow kampuni ya Sound City Africa, amemfollow Ibra TZ Chinga, amemfollow Konde Gang, ameifollow Konde Gang, Konde Music Worldwide, amemfollow na Harmonize Konde Boy mwenyewe. So pengine hili swala la Anjella kumfollow Diamond Platnumz litakuwa sio swala lililotokea bahati mbaya, itakuwa ni kwa ajili ya kile ambacho kinaelekea ama ambacho kimeshatokea baina yake na crew nzima ya WCB, na pengine muda wote kuanzia sasa tutegemee Anjella akisainiwa pale WCB. Na mtazamaji wa Bongo News, hii ni moja kati ya lebo ambayo ni kubwa zaidi hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, na hata kwenye nyanja za Afrika, hii lebo ya WCB inaweza ikawa ni moja kati ya lebo ambazo ni kubwa zaidi. Je, kutokana na hili ambalo limetokea sasa baina ya Anjella na WCB, je, Anjella akisainiwa pale WCB muziki wake utakuwa, Anjella atakuwa star hapa Tanzania na nje ya Tanzania? Hilo ni swali ambalo unatakiwa ulijibu pale kwenye comment section na jibu lake uliandika pale kwenye comment section. Na tukijaribu kutabiria muziki wa Anjella baada ya kusainiwa WCB, kama atapata bahati ya kusainiwa WCB. Na nikukumbushe tu kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News TV, tafadhali ujiunge kwa kubonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News TV, the best media.